إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، موضوع خطبتنا اليوم نتحدث عن أعمال الصالحة التي تستغفر لك بها الملائكة وتدعو لك. Maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na matendo ambayo Muislamu unapoyafanya wewe katika matendo mema, malaika wanakuombea msamaha mbele ya Mungu na wanakuombea dua. Wewe fikiri leo ndugu yangu, malaika wanakuombea Mungu wewe kwa sababu kuna matendo mema ambayo umeyafanya, na hizi matendo kulingana na hadithi ya Bwana Mtume na aya ya Qur'ani ziko zaidi ya 14, na sisi hapa kila siku tunayatekeleza matendo haya, lakini wengine wetu kwa sababu ya kutojua au kutofahamu au kwa sababu ya kudharau, labda tunaona ni matendo ya kawaida tu. Kumbe unapoyafanya haya matendo, malaika wanakuombea Mungu. Ndugu zangu, kama walivyosema wanazuoni, qala alulama, da'watu almalaikatu mustajaba, dua ya malaika ni mustajaba, dua ya malaika inajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anawapenda malaika na malaika hawajawahi kumaasi Mungu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamaasi Mwenyezi Mungu na wanafanya kama walivyoamrishwa. Ndugu yangu, wewe leo unaombewa dua na malaika. Lau utaombewa dua na binadamu mwenzako, ukaambiwa bwana fulani amekuombea dua, au shekhe fulani amekuombea dua, au leo msikitini bwana watu walikuombea Mungu bwana, walikutaja kwa jina, wewe ni minal faizin. Waislamu leo wanakuombea Mungu ndugu zangu, lakini anayekuombea Mungu hapa ni malaika. Hii dua itakwenda na itagonga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia kheri zote Na baraka zote na rehma yote, na ambayo tutakuja kuyaona hapa. Na hawa malaika ndugu zangu hawana haja ya wewe kuwaambia malaika tuombeeni Mungu, hapana. Wanangojea tu wewe ufanye matendo haya. Ukishayafanya kwanza wanafurahi ya ajabu. Hakuna jambo ambalo inawafurahisha malaika kama unapoyatekeleza matendo haya. Ukishayafanya wanafurahi, kisha wanamuomba Mungu, Mungu akusamehe na Mungu akubariki na Mungu akutie katika kheri yote ambayo ipo hapa duniani na kesho akhera, na Mungu akutie ndani ya rehema yake. Unajua, labda wewe ulikuwa hujui siku zote, kumbe mimi nikifanya matendo haya malaika wananiombea Mungu, ulikuwa hujui. Sasa ukishajua ndugu yangu, kuanzia leo usiyachukulie haya matendo kwa macho ya kawaida. Lazima uyaangalie kwa macho ya karibu sana, yasije yakakupita hata siku moja wala sekunde moja. Na wewe leo utaonaje raha ndugu zangu, anayekuombea Mungu ni malaikatul arsh. Katika dua na jumla ya dua ya malaika kwetu sisi ni malaika ambao wanaobeba arshi ya Mungu. Unajua arshi ya Mungu ndugu zangu ndo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, amestawi. Hii arshi iko juu ya maji na malaika wameibeba arshi hii. Mwenyezi Mungu anasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Hii arshi ya Mungu wanaoibeba ni malaika wanane, kama anavyosema Imam Ibn Kathir, wameibeba malaika wanaopanga safu nane, na kila safu moja haijulikani mwisho wake ni wapi. Kwa sababu gani? Unajua ndugu yangu, kwa sababu katika viumbe vya Mungu, hizi viumbe vyote ambayo Mungu ameviumba, kiumbe iliyokuwa mkubwa kuliko viumbe vyote ni arshi ya Mungu. A'dhamu makhluqati llah wa akbaruha wa a'laha wa athqaluha, kiumbe iliyokuwa mkubwa kuliko viumbe vyote ni arshi ya Mwenyezi Mungu, na ndo kiumbe iliyokuwa mzito kuliko viumbe vyote, na ndo kiumbe iliyokuwa pana kuliko viumbe vyote. Inabebwa na malaika waliopanga safu nane, na kila safu moja haijulikani mwisho wake ni wapi. Mtume sallam alipokwenda Isra Mi'raj alimuona malaika mmoja ambaye anaibeba arshi, hamalatul arsh almalaikatu almuqarrabun, hawa ndo malaika ambao wako karibu na Mungu zaidi. Mtume akamuomba Mwenyezi Mungu ruhusa ili atakaporudi duniani awaeleze Waislamu sifa ya malaika mmoja aliyobeba arshi. Mwenyezi Mungu akampa ruhusa. Alipokuja duniani akawaambia maswahaba, nimemuona malaika mmoja anayebeba arshi. Anasema Mtume wa sallam, ukubwa wake malaika huyu mmoja, kutoka kwenye masikio yake, nyama ya masikio yake mpaka kwenye mabega yake hapa, ni sawasawa na mtu kusafiri umbali wa miaka 700. Wewe unakwenda tu hujafika. Bali kuna riwaya ambayo inasema ni sawasawa na ndege anayepuruka miaka 500 anakwenda tu wala hajafika bado. Huyu ni malaika mmoja. Hii arshi itakuwa kubwa kiasi gani ndugu zangu? Na kama tunavyojua al-kursiyun, tunaposema ayatul kursi, hii ayatul kursi, kursiyun imo ndani ya arshi ya Mungu, ni kiumbe ndani ya arshi ya Mungu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu anaisifu hii kursiyun, anasema yani kursiyun ni pana kuliko mbingu saba na ardhi saba, namna ilivyokuwa kubwa. Kursiyun, mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka miguu yake, maudhi alqadamai lillahi azza wa jal. Sasa ikishakuwa kursiyun ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi saba, sasa tuje tuiangalie ndugu zangu, kulingana na hadithi ya Mtume, hii kursiyun ndani ya arshi ya Mungu ni kitu gani hii? Mtume wa sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, ameisahihisha Al-Albani, Mtume anasema mal kursiyun fil arshi illa kahalqatin min hadid ulqiyat baina adh-dhahray fulatin min al-ard.
Kursiyu ndani ya arshi ya Mungu, Mtume wa sallam anasema ni sawasawa na pete ya chuma iliyotupwa katikati ya ardhi, iliyotupwa katikati ya ardhi ambapo labda huwezi kuiona. Ikiwa leo kursiyun ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi saba, lakini ndani ya arshi ni sawasawa na pete ya dhahabu ambayo mtu anaivaa kwenye kidole chake, pete ya chuma imetupwa katika ardhi. Maana yake hii arshi ni kubwa kiasi gani, ndugu zangu? Sasa wewe fikiria malaika wanaobeba arshi hii watakuombea Mungu wewe pindipo utakapofanya matendo mawili, matendo mema tu ambayo tunayafanya kila siku, ndugu zangu. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika surati Ghafir. Katika surati Ghafir, kama tunavyojua ndugu zangu, ndani ya Qur'an haya majina ya hizi sura ni tawqifia. Maana yake Mtume wa sallam ndo ambaye alipewa majina haya na Jibril alayhi salam kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii surati Ghafir kama tunavyojua, katika baadhi ya katika sura katika Qur'ani kuna masura ambaye ina jina zaidi ya moja. Kuna sura ambayo ina majina mawili, kuna masura ambayo ina majina matatu. Hii surati Ghafir ndani ya Qur'ani vile vile inaitwa surati al-Mu'min. Katika Qur'ani kuna surati al-Mu'minun na kuna surati al-Mu'min. Kama vile leo unaposema surati Tauba, vile vile inaitwa surati al-Bara. Kama vile leo unaposema surati Bani Israil, vile vile inaitwa surati Isra. Kama vile leo unaposema surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, inaitwa surati An-Nasr, na vile vile inaitwa surati Tawdi'. Tawdi' maana yake hii sura imekuja kumuaga Mtume, ndo sura ya mwisho surati An-Nasr iliyoteremka kwenye Qur'ani ikiwa nzima. Na maswahaba walipoona hii surati idha jaa imeteremka, walijua wakati wowote Mtume anaweza kafariki akaondoka duniani. Sasa ndani ya surati Ghafir ambaye ni surati al-Mu'min, Mwenyezi Mungu anaelezea malaika wanawaombea waumini kwa sababu ya kutekeleza matendo mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Waqihim as-sayyi'at waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma'idhin faqad rahimtahu wa dhalika huwal fawzul azim. Yani katika hii aya ndugu yangu, ukifanya matendo mawili malaika watakuombea dua tano tofauti tofauti. Mtu yoyote ambaye anayetubia madhambi yake malaika wanamuombea dua. Mwenyezi Mungu anasema hawa malaikatul arsh wa man haulahu, na walozunguka arshi ya Mungu wanamuombea dua yule ambaye ametubia madhambi yake taubatan nasuha. Mtu yoyote ambaye anayetubia ndugu zangu, malaika watamuombea istighfar. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, faghfir lilladhina tabu, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwasamehe wale ambao wametubia. Na toba maana yake kwanza ujutie yale madhambi ambayo unayafanya, kisha uache, ujivue. Maana yake si wewe leo unataka kufua kanzu nyeupe ndani ya matope, ndugu yangu, itakuwa safi vipi? Unapotubia wacha ile madhambi ambayo unayafanya, kisha utie azma, mimi sitorudia tena milele. Hii ndio maana ya tauba.
Kwa hivyo ukitubia namna hii, malaika watakuombea dua, na si dua tu hiyo peke yake, na yeyote ambaye anayefuata sheria ya Mungu, malaika naye watamuombea Mungu. Wattabau sabilak, mtu yeyote ambaye anayefuata sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, malaika naye watamuombea Mungu, watamuombea istighfar na watamuombea rahma, watamuombea baraka na kheri zote na rehema yote. Kwa hivyo yeyote ambaye anayefuata sheria ya Mungu miongoni mwetu, ndugu zangu, kuna baadhi ya vitu ambayo tumekatazwa kufanya ukaacha, na kuna mambo ambayo tumelazimishwa kuyafanya ukayafanya. Pata kujua malaika watakuwa na kuombea Mungu pindipo unapoyatekeleza haya mambo ambayo Mungu amekuamrisha, na pindipo utakapokuwa unayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Faghfir lilladhina tabu. Na si hayo tu, malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu, waqihim adhab aljahim, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaepushe na moto wa Jahannam. Wama adraka ma naru jahannam ya ikhwata aliman, tunaijua moto wa Jahannam ni kitu gani ndugu zangu? Wallahi Muislamu, sisi vita vyetu vikubwa Mwenyezi Mungu atuepushe na nari Jahannam. Semeni amini Waislamu. Wallahi mtu asiombe kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Usifikiri na mambo ya kuchezea haya. Ikiwa Mtume wa sallam anasema moto wa Jahannam ambayo rangi yake ni nyeusi, hii moto wa duniani imezimwa mara 70 mara tatu. Ndio hii tunaweza kuwasha naye taa, tunapika naye chakula, tunachaji naye simu zetu na kutumia katika maisha yetu. Ile moto wa Jahannam mfuke wake inamyayusha mtu, ndugu zangu, mfuke wake. Malaika wanakuombea Mungu kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unajitahidi kufuata sheria ya Mungu. Mwenyezi Mungu mweke mbali huyu na moto wa Jahannam. Na si hayo tu, wanakuombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize peponi. Wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaingize peponi katika pepo ambayo uliwaahidi wao. Alafu baada ya hapo, ndugu yangu, hawa malaika hawatokomea hapo, kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu, wataanza kuwaombea watu wako wa karibu. Waman salaha min abaihim, na yale mema ambayo wazazi wake huyu waliyafanya, wazazi wao waliyafanya, wazazi wako ambao wako hai na wale ambao wameshatangulia katika haki, wameshafariki tayari, malaika wanawaombea Mungu kwa sababu wewe umetubia, kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu. Na unaona mtu yoyote ambaye anayechelewesha tauba na mtu yoyote ambaye hafuati sheria ya Mungu anawakosea hata watu wake wa karibu. Wa azwajihim, na mke wako. Malaika wanamuombea Mungu mke wako kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu na umetubia, na wanamuombea Mungu mume wako kwa sababu wewe umetubia na unafuata sheria ya Mungu. Na si hayo tu, wa min dhurriyatihim, na kizazi chao, watoto wako, wajukuu wako, vitukuu, vilembe na kuendelea. Malaika wanaombea yale mema ambayo watakayafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie. Kisha hapa mwisho, ndugu zangu, malaika mahamalatul arsh ndo watamuombea binadamu huyu ambaye ametubia na kufata sheria ya Mungu katika dua nzito miongoni mwa dua, watamwambia Mwenyezi Mungu, waqihimus sayyiat, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaepushe hawa na madhambi, uwaepushe na madhambi, kwa sababu madhambi ndo ambaye inahatarisha uhusiano wa mja na Mola wake. Madhambi ndo ambaye inamweka mtu mbali na Mola wake. Madhambi ndo ambaye inamfanya mtu anashindwa kuamka katika salati alfajri. Madhambi ndo ambaye inamfanya Muislamu leo anakula haramu. Madhambi ndo ambaye inahatarisha radhi za Mola wako, na wewe unaendelea tu ndugu yangu. Malaika wanakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akuweke mbali na madhambi ambayo unayafanya. Ndugu yangu, wewe ukijiona leo katika dunia hii kuna madhambi ambayo ulikuwa unayafanya kule nyuma, leo umeshawacha, umeshayakinai, wewe ni minal faizin, umefaulu ndugu yangu. Na ikiwa wewe bado kuna baadhi ya madhambi unaendelea nayo, pata kujua ndugu yangu, unahatarisha. Haya madhambi walifanya watu kabla ya wewe, na mwisho wao ilikuwa nini? Waliangukia wapi? Wewe unaendelea tu ndugu zangu.
Kuzihusisha katika mambo ya kusikiza mziki, unacheza kamari, unajihusisha na mambo ya riba, unaendelea na zinaa, unaendelea kuvuta bangi, unaendelea kutafuna miraa, unaendelea wewe katika mambo ambayo inamuudhi Mola wako. Unahatarisha ndugu yangu, na unachelewesha malaika wasikuombea dua, wasikuombee dua. Waman taqi sayiati yawmaidhin faqad rahimta, mtu yoyote ambaye atakayeacha na kuogopa madhambi, huyo ndo yumo ndani ya rehma ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wadhalika huwa alfawzu alazim, na mtu kuacha madhambi ndo kufaulu ilikokuwa kukubwa. Usimuone mtu leo anafanya madhambi ukafikiri yuko ndani ya starehe. Ndugu yangu, unamuona kijana anakesha kwenye disco, anakesha kwenye miraa, anakesha kwenye zinaa, anakesha kwenye mziki na mengineo, ukafikiri kwamba huyu ndo ameipata dunia. Ndugu yangu, maasi inamtia mtu hofu, maasi inamzeesha mtu kabla wakati wake. Malaika leo wanakuombea kwa sababu wewe umetubia madhambi yako. Ndio mtu yoyote ambaye anayechelewesha tauba anachelewesha hizi kheri. Mtu yoyote ambaye anayechelewesha kufuata sheria ya Mungu anachelewesha kheri kubwa ambaye hamalatil arsh, malaika ambao wanaobeba arshi ya Mungu wanakuombea dua wewe. Sasa inshallah ndugu zangu, tutakwenda mbio mbio, naona wakati haitoniruhusu kuweza katika khutba moja kuelezea kila kitu, lakini nitagusa hapa na pale ili wakati ukifika angalau kila mmoja wetu akitoka hapa ajue kuanzia leo, kumbe kuna matendo mimi nikiyafanya malaika wananiombea Mungu. Kuna matendo ambayo ukiyafanya ndugu yangu, malaika mmoja anakuombea dua, na kuna matendo mengine kulingana na hadithi malaika wa 10 wanakuombea dua, na kuna matendo ambayo ukiyafanya ambayo tunayafanya kila siku malaika 70,000 watakuombea dua. Na unaonaje ndugu yangu leo ikiwa kuna matendo ambayo ukiyafanya malaika ambaye idadi yao haijulikani, wote hawa wakuombee dua wewe kwa sababu kuna matendo ambayo umeyafanya. La yani wala wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna ambaye anayejua idadi ya majeshi ya Mungu ambaye ni malaika hasatan isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unajua Mtume sallam alipokwenda Isra Mi'raj alikwenda katika Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni Al-Kaaba ya mbinguni, masjidun fi samaa. Mtume sallam anasema al-Baitul Ma'mur masjidun fi samaa bihidha'i al-Kaaba law kharra la kharra 'alayha. Yani Baitul Ma'mur ni Al-Kaaba ambaye iko katika mbingu ya saba, ni msikiti ambaye iko katika mbingu ya saba na inalingana na Al-Kaaba ya duniani. Mtume anasema law kharra la kharra 'alayha, lao hii Baitul Ma'mur itaanguka duniani basi itaanguka juu ya Al-Kaaba ya dunia. Lakini hii Baitul Ma'mur Mtume anasema tadkhuluhu 70,000 malak kila yawmin wa idha kharaju minhu lam yaudu. Kila siku toka mbingu na ardhi ilivyoumbwa, ndani ya hii Baitul Ma'mur wanaingia malaika 70,000. Wanaingia kufanya tawafu, wanaingia wengine kuswali, wanarukuu, wanasujudu, wanamsabih Mungu. Na watakapotoka hapo hawa 70,000 hawatorudi tena mpaka kiama itakaposimama. Na kesho yake tena 70,000, 70,000, 70,000, 70,000 mpaka kiama itakaposimama. Kuna idadi ya malaika wangapi ndugu zangu? Wewe fikiri ndugu yangu, malaika wote hawa wanakuombea dua wewe kwa sababu kuna matendo ambayo umeyafanya. Sasa jambo la kwanza ndugu zangu, katika yale ambayo Mtume sallam ametuelezea, mtu anapoyatekeleza malaika wanamwombea dua. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi, hii hadithi ambayo ni sahih, Mtume anasema innal abda idha salla alayya sallat alayhi almalaika ma dama yusalli alayya falyuqilla alabdu min dhalika au liyakthir. Yani hakika binadamu Muislamu atakaponiswalia mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika naye watamuombea dua maadamu anaendelea kuniswalia. Sasa ikiwa yeye atayafanya haya kumswalia Mtume ni chache kidogo, malaika pia watamuombea dua kidogo, na akizidisha na malaika naye watazidisha. Ni wewe ndio ambao utaamua Malaika wasimamishe dua yako juu yako pindipo utakapoacha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Bwana Mtume, ndugu zangu, unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Kila ukimswalia na wao pia wanarudia. Ukimswalia mara 100 wanarudia mara 100, mara 200, mara 300, mara 1000. Wewe ndio ambao utaamua malaika waendelee kukuombea ama wasimamishe dua pindipo utakapoacha kumswalia Bwana Mtume. Na kumswalia Mtume iliyokuwa bora ni kama Mtume alivyowafundisha masahaba ridwanullah alaihim. Ilipoteremka ile aya katika surati Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya ilipoteremka, masahaba wanamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, kaifa nusalli alayk, tukuswalia vipi ya Rasulullah, tukuswalia vipi? Ndio Mtume anawafundisha namna gani ya kumswalia Bwana Mtume. Anawaambia semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Kama tunavyomswalia katika swala ya tahiyatu, katika swala za faradhi na katika swala za sunna. Hii ndio ilokuwa sigha, namna ya kumswalia Mtume iliyokuwa bora kuliko zote. Ingawa Abdullah bin Umar anasema ikiwa wakati mwingine unaona hii ni ndefu, umechoka, umeshaleta mara nyingi, unaweza ukamswalia katika njia ambayo ni fupi, ukasema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Unaposikia Mtume anatajwa, sema sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi. Kila mara unapomsikia Mtume anatajwa, ndugu yangu, usiache kumswalia Mtume. Hiyo ni fursa ya malaika kukuombea wewe. Leo tumekwenda katika msikiti wa Korogocho na msikiti wa Huruma, wale wenyeji ambao wako pale, unatoa darsa msikitini, mashallah, unapomswalia Mtume basi msikiti mzima inanguruma. Inabidi wewe mzungumzaji usimamishe mazungumzo yako baadhi ya sekunde, kwa sababu msikiti mzima watu wananguruma, wanamswalia Bwana Mtume sallam. Na ndio pale Mtume akasema, al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye ninapotajwa mbele yake asiniswalie. Mswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nani miongoni mwetu ambaye anamswalia Mtume, ndugu zangu? Mbali na ile kumswalia ndani ya tahiyatu, wewe unapotembea barabarani mswalie Mtume. Uko peke yako ndugu yangu, unapokuwa ndani ya matatu, uko juu ya pikipiki, uko safarini, uko nyumbani, hauna kazi unafanya, mswalie Mtume. Unapomswalia pale pale automatic malaika naye wataanza kukuombea dua, ndugu yangu, na kila ukizidisha na malaika naye wanazidisha. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza malaika wanamwombea dua ni mtu kuwaelimisha watu mambo ya kheri, almuallimi nnasi alkhair. Hii ni hadithi ambayo ni sahih. Mtume wa sallam anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ard hatta an-namlatu fi juhuriha wa hatta al-hut fi al-bahr la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Mwenyezi Mungu na malaika wake na viumbe vyote katika mbingu na ardhini, viumbe vyote katika mbingu na ardhini, viumbe vyote maana yake ni malaika wote. Wametafsiri baadhi ya wanazuoni kama alivyosema Imamu Shaukani, ahlu samawati ni kina nani hawa? Ahlu samawati maana yake ni malaika, na ahlu samawati ni arwahul anbiya washuhada, ziko hai hizi zinakuombea wewe, zinakutaja kwa jina. Ahlu samawati wal ardh, na viumbe vyote katika ardhi hii. Hatta namlatu fi juhuriha, hata mdudu chungu katika shimo yake, mdudu chungu ambaye anatembea hapa usisimizi huyu. Wa hatta alhut fi albahr, hata samaki ya nyangumi baharini. Yani hapa Mtume anataja kiumbe aliyokuwa mdogo kuliko wote na kiumbe aliyokuwa mkubwa katika ardhi hii kuliko wote, ambaye ni mdudu chungu, ambaye ndio mdogo kuliko wote, na nyangumi ndio kiumbe aliyokuwa mkubwa baharini na katika ardhi. Hakuna kama nyangumi, ndugu zangu. Lao anaruka kutoka kwenye maji, anaruka juu, anatoka ndani ya maji anaruka, utafikiri ni sawasawa na jabali iliyosimama hapo. Jabali. Mtume anasema mpaka huyu nyangumi na samaki wote baharini, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Awe ni maalimu madrasa, Awe ni mtu anatoa mawaidha msikitini, anatoa khutba, anatoa darsa, anatoa mawaidha, anatoa muhadhara. Awe ni mtu ambaye leo amewakumbusha tu wengine na yeye mwenyewe hana elimu, au mtu ambaye anarekodi video kama hii. Huyu mtu ambaye anarekodi video kama hii, ndugu yangu, akawatumia wengine wapate kufaidika, apate kujua naye malaika naye wataendelea kumwombea Mungu kila watakapofaidika watu kwa sababu yako wewe kurekodi video hii, ama ukachukua klipi ya video kwenye mitandao ukaona hii klipi ya dakika 2 dakika 3 nikiwatumia watu fulani watafaidika, watajua hili jambo ni hatari, hili jambo ndo kheri, ukawatumia watu, wewe naye unaanguka ndani ya fungo hili. Ndio unaona katika wale ambaye leo wanawafundisha watu mambo ya kheri, wengine wanaandika vitabu. Leo wanazuoni wangapi ambaye vitabu vyao tunayasoma leo yanasomeshwa msikitini, ndugu zangu? Wao wengine wameshakufa, wako chini ya ardhi, lakini ajiri yao na malaika wanaendelea kuwaombea kwa sababu waliandika kitabu, kwa sababu waliandika kitabu. Wengine mashallah, mtu anamkumbusha mwenzie tu, amemkuta akamwona anafanya baadhi ya mambo ambayo si sawa, akamkumbusha, bwana, hii si sawa, Mungu amekataza. Basi malaika wote katika mbingu na viumbe vyote katika mbingu na ardhi watakuombea dua kwa sababu wewe umewafundisha watu mambo ya kheri. Angalia leo waliopanga mimi kuja katika msikiti huu, imamu wetu Abdul Ghaffar na ndugu yetu Idi, wakapanga nimekuja mpaka hapa, nimetoa mawaidha. Lau watu watafaidika na mawaidha hii, hawa ambao walosababisha hii, malaika watawaombea dua na Mwenyezi Mungu atawataja kwa jina, na viumbe vyote katika mbingu na ardhi watawaombea watu kama hawa. Ndio unaona mtu akiwa imamu wa msikiti, wewe ni komiti ya msikiti, leta haraka ndani ya msikiti ndugu yangu, unaacha fadhila kubwa. Leo maimamu wa msikiti wanatakana kufundishwa dini baadhi yao, ndugu zangu. Yeye anafikiri kwamba kazi ya imamu ni mtu kuswalisha tu hapa na kuadhiri na kufunga msikiti. Hapana ndugu yangu, kazi ya uimamu ni kazi nzito. Uhakikishe kwamba msikiti inabakia hai. Imamu akilala ndani ya msikiti, maamuma wote watalala, lakini imamu akilala na maamuma wako hai, msikiti utabakia kuwa ni hai. Wewe unaona imamu amelala katika msikiti, weka harakati, wafuate wazee, fuata komiti ya msikiti. Unaonaje tuandae kongamano katika msikiti huu angalau ya siku moja baada ya asri mpaka ishai, tuite mashehe waje wapatiane mawaidha hapa, watu waulize maswali hapa. Pata kujua ndugu yangu, viumbe vyote katika mbingu na ardhi vitakuombea Mungu wewe. Sasa leo unamkuta imamu wa msikiti au mtu ni komiti ya msikiti amekaa kama bao tu, hakuna harakati yoyote anayefanya ndani ya msikiti, basi kana kwamba hii ni nyumba yake, wala haula wala quwwata illa billah, hakuna harakati yoyote. Kumbe hajui anakosea ndugu yangu, anakosea, anakosea dua zote za viumbe vyote katika mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu kumtaja kwa jina. Unajua, unapoelimisha watu mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina. Inna Allaha wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu kutaja kwa jina, anaelezea Imamu Nawawi, dhikrahu iyahum fi mala'il a'la. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina kwa sababu wewe ndio ambao umeandaa kongamano ya siku tatu hapa, umeitisha kikao kama hichi, watu wakafaidika, umeweza kutoa pesa zako ili shekhe asafiri ama watu wapate elimu au mtoto aende akasome. Yote haya ndugu yangu, malaika atakuombea dua. Wewe leo unatoa pesa zako, huyu mtoto aende akahifadhi Qur'an, huyu mtoto aende akasome elimu ya dini na dunia yake. Pata kujua ndugu yangu, utaombewa dua. Sasa kwa wale ambao wanazuia hizi vitu, wapate kujua wanajikosesha vitu vikubwa sana katika maisha yao. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza malaika wanamwombea dua ni mtu kukaa ndani ya msikiti. Ndugu zangu, kila unapokaa msikitini hapa, ndugu yangu, pata kujua malaika wataendelea kukuombea dua mpaka utakapoondoka. Kulingana na riwaya tatu ya hadithi, kuna riwaya ambayo inayosema Muislamu yoyote ambaye atakayekuja msikitini mapema kungojea swala tu, umekuja msikitini mapema kungojea swala, malaika wataanza kukuombea dua na swala yenyewe haijasimama bado. Na swala ikimalizika, imamu anatoa salamu, ukaamua kubakia pale msikitini, ile dakika ambayo utakayebakia msikitini, malaika watakuombea dua mpaka utakapoondoka. Na yule ambaye atakayengoja swala baada ya swala, Huyu ndio yumo ndani ya kheri zaidi. Mtume wa sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi. Hii ni riwaya ya kwanza. Malaika wanakuombea dua maadamu wewe uko ndani ya mswala wako, umekaa unangojea swala, ile kungojea swala tu ndugu yangu. Na katika riwaya nyingine, innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi musallah, malaika watakuombea Mungu wewe maadamu baada ya swala umekaa pale ulipokuwa unaswalia, hata kama si mahali hapo uliswalia, maadamu uko katika maeneo ya msikiti. Mwanamke ambaye amekaa katika mswala wake pale nyumbani akaamua kubakia pale, kila unapobakia malaika wanaendelea kukuombea Mungu tu, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu, taqul Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, mpaka utakapoamua kutoka. Ikiwa utakaa dakika 5, dakika 10, dakika 20, nusu saa, saa nzima, masaa mawili, wewe ndio utaamua malaika waendelee kukuombea ama wasimamishe kwa kuwewe kutoka msikitini. Na ndio Mtume sallam akasema, wala yazalu al-abd fi as-salah ma kanat as-salatu tahbisu, hatoacha mtu kuwa ndani ya swala maadamu ile swala ndio imemfunga yeye, ima anaingojea au labda amekaa baada ya swala au anangojea swala baada ya swala. Kwa hivyo ndugu zangu, leo malasafu shadid, kuna baadhi ya Waislamu miongoni mwetu wengi, hasatan vijana na wazee wao, swala ikimalizika tu hapa imama anatoa salamu, jamaa ashageuka, anaangalia mahali pa kutokea. Sasa ashageuka, maana yake anataka kutoka. Inawezekana wakati mwingine ndugu yangu uko na haraka, umechelewa mahali, kuna kazi muhimu, hii ni babu dharura. Lakini kila wakati tu ndugu yangu wewe unatoka haraka haraka humu ndani, unakimbia kimbia, unakimbia wapi? Na saa nyingine utakuta huyu ambaye anayetoka haraka msikitini hakuna kitu cha maana anakwenda kufanya kule nje. Utamkuta anapiga gumzo hapo nje, utamkuta labda amekaa kwenye kahawa pale kwenye hoteli, utamkuta amekwenda kuangalia mpira, ana mambo yake ya siasa anaongelea, mambo ya kidunia tu ambapo si dharura. Wewe unaacha dua ya malaika ndugu yangu, ndio unaona kama ni baada alfajiri, kaa pale msikitini, baada ya isha kaa msikitini. Kuja msikitini mapema ndugu zangu. Wale ambao wanaochelewa chelewa wanakosa dua ya malaika, wanakosa dua ya malaika ndugu zangu. Ndio unaona wakati mwingine kama alivyosema Imam bin Baz rahimahullah, ikiwa mfano wewe leo utakuwa na haraka sana, lazima utoke msikitini baada ya swala, basi anasema angalau kaa msikitini dakika 5 tu, dakika 5 tu. Na ikiwa unafanya mambo mengine katika dakika 5 hizi, wewe umo ndani ya kheri juu ya kheri. Maana yake unamsabih Mungu mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, unamalizia na ile moja, alafu unaleta ayatul kursi, imma unasoma Qur'ani au unaswali swala ya sunna ya baadia. Hii yote inazidisha kheri juu ya kheri. Kila ukibaki pale msikitini unafanya kheri na umekaa tu, malaika wanakuombea dua. Chukua mfano ndugu yangu, leo ukienda nyumbani, nenda ukachukue saa ya alamu set dakika 5, alafu uanze kumsabih Mungu kama malaika wanavyomuombea mtu anavyobaki msikitini. Malaika wanasema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Yani wewe rudia rudia Allahumma ighfir, rabbi ighfirli warhamni, Allahumma ighfirli warhamni, Allahumma ighfirli warhamni kwa dakika 5. Uangalie umeisema hizi neno mara ngapi. Na waambieni Waislamu, sio chini ya mara 500. Malaika kwa dakika 5 wanakuombea sio chini ya mara 500. Je, ukikaa dakika 10, dakika 20, ukikaa nusu saa, ukingojea swala baada ya swala. Kuna mzee wetu mmoja hapa katika mtaa wa South C, ndugu yangu, mimi namjua huyu mzee zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20, na mpaka leo yuko hai, anaingia msikitini zaidi ya miaka 20 kabla salati al-asri, na anatoka baada ya isha. Hata watoto wake wameshajua baba leo anakaa msikitini kila siku, wanamletea chai, wanamletea kahawa. Siku ambaye anafunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, wanamletea vifunguzi, wanamletea tende, kababu, sambusa, wanamfungulia pale. Hawa watu wamejua kheri hii ndugu yangu. Wewe kila siku uko mbioni tu, kaa hapa msikitini, malaika wanakuombea dua. Ndio unaona ndugu zangu, wanasema wanazuoni, wewe leo unapopatikana na shida yoyote duniani, una matatizo ya kiulimwengu, labda Una matatizo kazini, una matatizo ya riski, una matatizo wewe na mke wako, matatizo ya kiafya, mahali pa kukimbilia ni hapa msikitini. Njoo hapa msikitini ndugu yangu, malaika watakuombea Mungu na hii matatizo itaisha. Kaa tu unangojea swala. Wakati mwingine bana, wewe njoo unasoma, mimi leo sina kazi yote, magharibi ingia msikitini uweke nia, mimi nitakaa mpaka ishai, ndugu yangu, mpaka salatu al-isha. Malaika wanakuombea Mungu. Si kama leo wanavyosema hao wasiokuwa Waislamu. Wao ukiwa na shida ya kiulimwengu, uko na stress, maana yake una dhiki ya msongano wa akili, mambo mengi yamekuvaa, wanakuambia nenda ukakunywe pombe leo sawa sawa. Hii sio suluhisho ndugu yangu. Wengine wanakuambia bana, nenda kakeshe kwenye miraa, nenda ukavute bangi, nenda ukavute sigara, inaondoa. Haiwezekani. Hivi ni vitu ambavyo vinazidisha. Hao wasiokuwa Waislamu wanasema ukiwa na matatizo katika ulimwengu, chukua vijijiwe, nenda katika sehemu ya swimming pool au baharini, anza kutupatupa mawe namna hii mpaka ile matatizo itaisha. Ndio matatizo yanazidi. Mahali pa kukimbilia ni hapa hapa. Malaika watakuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe huyu, Mwenyezi Mungu mtie kwenye rehema yako na baraka yako na kheri zako. Wewe ukitoka hapa msikitini ndugu yangu, unaona moyo wako umetulia. Hata sisi hapa leo tumekaa, nyoyo zetu zimetulia. Kila mmoja wetu ana matatizo yake kwa kweli, lakini unapoingia ndani ya msikiti, wa man dakhala masjidan fahuwa aminan, mtu yoyote ambaye anaingia msikitini yuko ndani ya amani. Wewe ukishaona leo msikiti inakuchoma wewe ndugu yangu, kila sala ikimalizika unaangalia mahali pa kutokea kila wakati. Tahadhari ndugu yangu, unakosa kitu cha msingi sana katika maisha yako ndugu yangu. Hapa sasa hivi tumekaa, malaika wametufunika na mbawa zao kulingana na hadithi ya Mtume, ingawa wakati naye imeshanikata tayari. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu leo anapoyatekeleza malaika wanamwombea dua ni mtu kuswali katika safu ya mbele hii ndugu yangu, hii safu al-awwal, alhirs ala safi al-awwal. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina na malaika wanakuombea istighfar na wanakuombea rehma kwa wale ambao wamesimama katika safu ya mbele hii. Hii safu ya mbele ndugu yangu, ndio wewe unapotakana uje msikitini mapema, na unapokuja lenga safu ya mbele. Mtume wa sallam anasema katika riwaya nyingine, lau ya'lama an-nas ma fi an-nida wa safi al-awwal lakana la yajidu illa an yastahimu alayhi la satahamu. Lau watu wangelijua thawabu inayopatikana katika safu ya mbele hii ndugu yangu, na mtu kuadhini hii adhana, adhana hii, Mtume anasema hakuna mtu angepewa fursa ya kuadhini wala kusimama safu ya mbele mpaka watu wapige kura ama watu wapigane miereka, atakayeshinda ndo ambaye atapewa nafasi hapa. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui, unamkuta mtu anaingia msikitini, yeye kila siku anabaki baki nyuma huko tu, anakuja kila wakati, huwezi kumkuta katika safu ya mbele, na akija msikitini mapema nafasi ipo, anakaa safu ya mwisho. Ndio unaona kuna siku Mtume sallam alikuwa akipanga safu akiwaambia maswahaba, istawu wa'tadilu, wekeni safu zenu sawa. Akaona kuna mtu anajichelewesha pale, mwingine sijui anafanya nini pale. Basi kama kuna siku Mtume alikasirika ni siku hiyo, akawaambia nini nini mnachelewesha chelewesha nyuma mpaka Mwenyezi Mungu atachelewesha mambo yenu. Kuna baadhi ya watu mambo yao hapa iendi, riski yao, maisha yao, wana matatizo mengi, sababu ziko nyingi, lakini ukija kuchunguza, moja katika sababu utamkuta katika mambo ya kheri, yeye yuko nyuma nyuma, hauwezi kumkuta katika safu ya mbele. Watu wameshamaliza ndio yeye anaanza, watu wanatoka ndio yeye anaingia, kila siku yeye yuko nyuma nyuma tu. Pata kujua mambo yako pia itachelewa, na peponi pia utachelewa kuingia, ndugu zangu, kulingana na aya ya Qur'an na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza, malaika wanakuombea dua na wanakuombea istighfar, ni mtu kukaa ndani ya udhu na kwenda kulala akiwa ndani ya udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anasema, man bata tahira, man bata tahira bata fi shi'arihi malak kullama istayqadh qala almalik almuwakkal bihi allahumma ighfir li'abdika fulan fa innahu bata tahira. Yani mtu leo anapokwenda kulala akiwa ndani ya udhu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika rasmi, anakuja anakaa kwenye kitanda chako, atakuombea dua mpaka alfajiri. Na katika riwaya nyingine, kila unapogeuka wewe, kullama inqalab, wewe ukigeuka usingizini wewe hujijui, na malaika naye wanazidisha dua. Na leo wanazuoni wameifanyia research ya hadithi, wanasema binadamu anapokwenda kulala kitandani anageuka zaidi ya mara 25 katika usiku nzima. Mara 25 malaika wanazidisha tu, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir li abdika fulan, tena wanakutaja kwa jina, Mwenyezi Mungu msamehe huyu mja wako fulani bin fulani, kwa sababu amelala akiwa ndani ya udhu. Nani leo ambaye analala ndani ya udhu miongoni mwetu ndugu zangu? Illa man rahima Allah. Hii leo ni jambo ambayo nitakana kuhuishwa katika manyumba zetu Waislamu. Hakikisha watoto wako wanalala ndani ya udhu. Hakikisha wewe mwenyewe na mke wako na wazazi wako na ndugu zako unawahimiza masala ya kulala ndani ya udhu. Malaika wanakuombea dua mpaka alfajiri. Wewe leo ndugu yangu ukiambiwa bwana, ulipokwenda kulala kitandani, mama yako mzazi alikuja akakufunika na barangeti na shuka, akakaa ubavuni mwa kitanda, huyu mama akaanza kukuombea dua mpaka alfajiri, hajalala huyu. Wewe utafurahi kiasi gani ndugu zangu? Wewe ni minal faizin, dua ya mama ni mustajaba. Lakini malaika hao wanakuombea Mungu ndugu zangu. Leo tunayaacha hivi hivi tu. Mbali na hii, ni wangapi miongoni mwetu leo ambao wanahifadhi udhu wao ndugu zangu? Mtume wa sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, la yuhafidhu ala alwudhu illa mu'min, hajahifadhi mtu udhu wake isipokuwa huyu mtu ni mu'min wa kweli. Yani wewe leo ukitaka kujijua mimi ni katika waumini wa kweli ama simo, angalia, je, unahifadhi udhu wako? Ikitenguka hapo hapo tawadha, ikitenguka hapo hapo tawadha. Hata kama itamaana ununue maji shilingi 20, shilingi 50, nunua, ubaki ndani ya udhu, upate kujua ndugu yangu, udhu ni ibada, udhu ni tahara, ni usafi, udhu ni thawabu. Angalia sasa hivi tuko ndani ya udhu Malaika wanaandika thawabu tu, wanaandika tu, wanaandika tu, wanaandika, wanaandika. Ikitenguka wanasimamisha kalamu. Ukienda kutawadha tena wanaendelea. Na ukilala ukiwa ndani ya udhu wanakuombea dua mpaka asubuhi. Na udhu ni alama ya mtu kuwa mu'min, ni alama ya mtu kuwa mu'min. Na ndio unaona anasema Suleiman al-Ashkar kwenye kitabu chake Alamul Jinn, ulimwengu wa majini, kitabu kidogo hivi niko nacho, anasema jini anamuogopa mtu ambaye yuko ndani ya udhu. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye ameumbwa kutokana na moto, na dawa ya moto ni maji. Kila ukitawadha, ukikaa ndani ya udhu unamuumiza yeye. Ndio unamuona mtu yoyote ambaye amesibiwa na mambo ya sihiri, ama amefanyiwa ain, amepigwa na jicho mbaya, au amesibiwa na jini, au amefanyiwa hasad, mwambie alazimishe kukaa ndani ya udhu, na mwisho wake atapona huyu bwana. Sasa leo sisi wengi hapa tumeshindwa kuhifadhi udhu wetu ndugu zangu, na dalili ya kuonesha kwamba wengi wa Waislamu leo hawahifadhi udhu wao, Wewe njoo msikitini wakati wa swala, nenda ukaangalie foleni katika sehemu ya udhu, ndio utajua Waislamu wengi leo hawahifadhi udhu wao, hawahifadhi udhu wao ndugu zangu. Leo mtu anaingia nyumbani kwake saa 1 asubuhi chooni, Anatoka na ile choo kana kwamba hakuna maji katika hiyo nyumba. Atangoja masaa 6 masaa 7 ndo aje atawadhe. Anaacha kitu cha thamani hapa. Na tuwahimize watoto wetu ndugu zangu, wewe leo fikiri unapokwenda kulala ukiwa ndani ya udhu, malaika wanakuombea Mungu mpaka asubuhi. Na wende ikawa umepanda juu ya kitanda kwenda kulala, kumbe ndo naumatal maut, ndo usingizi wa kifo chako, wewe huna habari. Malakal maut anakungojea juu ya kitanda, wewe huna habari. Alhamdulillah, aichukue roho yako ukiwa ndani ya udhu usingizini, na malaika walikuwa wanakuombea dua umo ndani ya kheri hapa. Tunaacha hizi vitu ndugu zangu, alafu baadaye tunakuja kuanza kulaumu mambo mengine, kumbe sisi wenyewe ndio ambayo tumeacha wajibu wetu. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu leo anapoyatekeleza katika maisha yake, labda nimalizie mbili ndugu zangu, naombeni radhi, nimepitisha wakati kwa kweli. Mmoja wapo ni Muislamu yoyote ambaye anayekula daku usiku wa manane, malaika wanamuombea Mungu kwa sababu ya kula daku. Subhanallah, ndugu zangu, hii dini Mwenyezi Mungu anatutakia kheri kiasi gani yani. Leo mtu anaamka kula chakula, raha ni yake yeye, anaona raha anapotafuna ile chakula, kushiba ni yake yeye.
Na bado malaika wanamwombea Mungu kwa sababu ameamka kula daku. Kula tu, kula. Mtume wa sallam anasema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawaombea wale ambao wameamka kula daku usiku wa manane, ima ni ndani ya Ramadhani au katika saumu za sunna. Ndio unaona mtu yoyote ambaye hajaamka kula daku yumo ndani ya hasara. Wema waliotangulia ndugu zangu walilazimisha saumu za sunna katika maisha yao kwa sababu ya kula daku tu, ili malaika waombee Mungu, malaika waombee Mungu. Ndugu zangu, leo tunayaacha haya. Wewe siku mbili kwa wiki funga ndugu yangu, Jumatatu na Alhamis, siku tano kula, kuna hasara gani hapo? Ayyamul bidi sikupite kwa faida yako mwenyewe. Wema waliotangulia ndugu zangu walilazimisha saumu ya sunna kwa sababu ya kula daku. Wanajua hapa nikiamka malaika wataniombea Mungu. Sasa wewe malaika wanaombea watu Mungu kwa sababu wameamka kula tu, wewe bado umelala. Ndugu yangu, hii ni katika kheri ya hii dini ndugu zangu. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza malaika wanamuombea dua ni Muislamu yoyote ambaye anayemtembelea mgonjwa. Mtu yoyote ambaye anayemtembelea mgonjwa wakati wa asubuhi, malaika 70,000 watakuja kumuombea huyu bwana aliyomtembelea mgonjwa. Akiwa amekwenda asubuhi, watamuombea dua mpaka jioni. Na kama amekwenda jioni, mfano baada ya asri saa 10, 11, 12, watamuombea dua mpaka asubuhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa bustani ya kila aina ya matunda peponi siku ya Kiyama. Kisa na maana kwa sababu ya kumtembelea mgonjwa tu. Ndio unaona wewe ndugu yangu, unaposikia kuna mgonjwa nyumbani amelala, anaumwa, nenda ukamtembelee. Umesikia kuna mgonjwa hospitalini, nenda ukamtembelee. Malaika 70,000 watakuombea Mungu ndugu yangu. Malaika 70,000 ndugu zangu, unajua malaika 70,000 ni kiasi gani hiyo? Malaika 70,000 wanaijaza uwanja wa Kasarani mpaka katikati ya uwanja. Wewe leo ukiambiwa bwana, kwa sababu umemtembelea mgonjwa kuna watu 70,000 watakuombea Mungu, utafurahi kiasi gani? Watu ambaye kuna wema na waovu, lakini malaika 70,000 ndugu zangu, nani miongoni mwetu hapa ambaye leo anawatembelea wagonjwa? Illa man rahima Allah. Wewe leo unasikia fulani ni mgonjwa, ikiwa ule mtu hali yake taabani, mtu hae hohe, hauendi, au labda humjui, huendi, unaacha kitu cha thamani hapa katika maisha yako. Ndio Mtume wa sallam anasema kwamba innal malaikata inna ar-rajul idha aada maridan kullama aada maridan kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu wa lahu kharifun fil janna. Ikiwa amekwenda asubuhi watamuombea dua mpaka jioni, na ikiwa amekwenda jioni watamuombea dua mpaka asubuhi. Yani wewe leo unakwenda kwa mgonjwa labda dakika tano tu, dakika tano basi, unampa maneno mazuri, unampelekea zawadi, unamuombea dua, unatoka. Nusu dakika tano labda au dakika 10 umekaa kwake, basi hiyo dakika 10 malaika watakuombea dua masaa 12, wanakuombea tu, wanakuombea tu, wanakuombea tu, wanakuombea tu. Subhanallah, wewe unaenda kama kazi yako, kumbe malaika wanakuombea. Kisa na maana umekwenda kutembelea mgonjwa. Na sisi tunakwenda kumtembelea mgonjwa, mbali na kuwa malaika wanatuombea dua, kwanza tunakwenda kumuombea dua ule mgonjwa, na tunakwenda kumkumbusha wengi ambao wanaokuwa wagonjwa wanaghafilika, wanaacha kusali, wanavua hijab, wanakata tamaa, wengine wanaamua kujiua, angalau wapate kujua hii ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumpe moyo. Unapokwenda kwa mgonjwa, mpe moyo, usimtishe mgonjwa kwamba ugonjwa wake unatisha. Hapana, mpe moyo. Kisha tunajikumbusha wenyewe hii afya tulionayo ni kitu gani katika maisha yetu. Unajua, labda huwezi kujua thamani ya afya ulionayo ndugu yangu mpaka siku ambayo utakuja kuikosa, ama umuone mtu aliyoikosa. Kuna watu leo wako tayari kuinunua hii afya ambayo mimi na wewe tunaichezea, wako tayari kuinunua kwa pesa na hawezi kupata.
Wallahi tumekwenda hapa Kenyatta, kuna kijana mmoja tumempata na umri wa miaka 28, anaugua ugonjwa ya ajabu sana. Ugonjwa wenyewe ni gani? Anaugua ugonjwa ya mkojo. Si kwamba eti ile mkojo inapotaka kutoka inatoka kwa wingi, hapana. Ile mkojo inapotaka kutoka anashindwa kukojoa, haitoki. Basi wakati inapotaka kutoka anashindwa kukojoa, ile uchungu ambayo bwana anaipata, alikuwa akipiga kelele pale Kenyatta, utafikiri labda malakal maut anaichukua roho yake. Yule daktari ambaye tulikuwa naye akatuambia, kwa bahati mbaya leo mmempata huyu ambaye anaugua maradhi kama hii ya haja ndogo. Kuna wengine ambao wanaugua maradhi kama hii ya haja kubwa, anataka kwenda haja yake kubwa hawezi. Wewe leo umekwenda kwenye foleni ya choo tu hapa msikitini, ndugu yangu, ukapata kuna foleni ya watu, na saa nyingine utaka kuharisha hata hujui namna gani ya kusimama, utakaa vipi, uende vipi, lakini utakapoingia ukakidhi haja yako, ndugu yangu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Kuna watu ambaye hawawezi kupata hiyo, hawawezi kupata hiyo. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu al-ghafurur rahim.